Niliwaambia.
Vipi?
Si walitucheka sisi tumepoteza ugenini, leo hapana sasi wameduro nyumbani, pira lao chiki chiki, yani tafulani mtafute pira bovu.
Na kipigo chenu cha jana? Umeona dakika 90 lakini.
Dakika 90 mbovu za Simba, dakika 90 nzuri kwa ASEC Mimosas, game plan nzuri na ASEC Mimosas ndio kiwanda cha Dar es Salaam Young Africans kwa kuvuna wachezaji. Tumemtoa Ki Stephane Aziz, tumemtoa Pacome Zouzoua, tumemtoa Kwasi Yao Atohola Jeshi. Hii inaonyesha hiki ni na engineer ameangalia akacheka. Akacheka. Angejua anakuja Jangwani.
Ameangalia hii mechi kumbe alikuwa anaangalia.
Anaangalia sasa hapa, anaangalia wachezaji wake wa baadaye wa ASEC, anaangalia makoro.
Unahisi wapinzani wako wana Young Africa, kwa maana Simba wamefeli wapi?
Mimi naamini bado timu yao haifanyi vizuri, wanahitaji sehemu kubwa sana ya kurekebisha. Kwa hiyo waangalie tu dirisha dogo walitumie vizuri kufanya usajili, na kama wakitumia dirisha dogo kimaslahi na kiulaji vya watu mkono uende kinywani, basi mashabiki watazidi kuteseka. Mimi naomba mashabiki wa Simba wainuke. Timu inachezaje hivi?
Nyuso zimelala.
Yani nakwambia msimu huu umeanza, hakuna mechi ya Simba ambayo ana furaha. Kwa nini nakwambia hivyo? Furaha yake anatoa furaha nusu, nusu anaibakisha. Yaani kila mechi unashinda, yani kakosa haya.
Bwana leo kwa Mkapa bwana tumezoea bakuli linajaa, lakini leo ni robo tatu hamna mashabiki, lakini robo moja tu peke yake ndio mashabiki wamejitokeza kwenye uwanja wa Mkapa. Nini shida?
Mimi naamini biashara ambayo ina faida ndo watu wanaipenda. Biashara ambayo ina hasara hakuna mtu ataipenda. Yaani mimi niende kwa siku naingiza 2000, alafu niache. Nikikaa tu nyumbani sina kitu. Bora mtu akae nyumbani. Sasa wamepunguziwa. Rais wao wa heshima Mo Dewji amepunguza kutoka 5000 hadi 3000. Yaani 3000 namaanisha bukubuku ziwe tatu. Achana hizi hela sijui za Oman za Yanga sijui. Sio hizi.
Hela kweli hizo Fumao lakini.
Brother, mimi naweza nikakutolea madola hapa ukashangaa. Hii dola hii unamnunua nani? Hii dola na watakuwapa Simba baadaye wakasajili wachezaji. Hii dola moja. Na kutolea tena moja.
Ilete sasa hivi, ilete sasa hivi. Kama unajeuri ilete.
Na kutolea tena nyingine. Tulia na kutolea hela za Oman. Hizi zote hizi Simba wakinitumia vizuri, kama wanataka kunisajili wanipe kitengo cha kuleta wachezaji Simba.
Bwana Fumao, umetazama mechi yenu ya klabu bingwa siku ya jana mkipoteza magoli matatu, lakini na leo akitoka sare.
Sio unafiki wewe. Ah, unafiki.
Ipo ambayo ilikuwa game tough kwako?
Game tafu kwanza ilikuwa ya jana.
Kabisa.
Ya jana. Yaani jana ilikuwa game tough. Leo game ilikuwa laini tu. Watu wachezaji wamecheza wahovyo. Kwa hiyo ASEC Mimosas mimi nawapongeza. Wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri ya kupambana, kocha wao mzuri. Anajua sehemu gani ya kutumia kupata matokeo. Kwa hiyo mimi niwapongeze ASEC Mimosas. Mpaka nawachanganya, nimewataja sana mdomoni. Lakini niwape pole mashabiki wa Simba, niwape pole na Simba Sport Club. Inafika kipindi sasa inabidi washauriane. Washauriane kwamba da, wewe hapa bora hata Chimaloni acheza namba 6 wanangu. Wa Chimaloni huwa familia. Unaona? Lakini sio la kiufundi, wa Chimaloni huwa namba 6 tunaweza tuka. Lakini ndio vile vile hamna shughuli mafi.
Mao, unahisi shida iko wapi pale?
Naam.
Ni kocha, wachezaji ama uongozi kwa watani wako?
Timu nzima na kesi kubwa ipo kwa mashabiki. Mashabiki wamekunja, wakunjue. Unajua ukishapata radhi za mtu anayekusupport au ukishapata radhi ya mama, mashabiki wa Simba ni kama mama, yani kiini kile, ushanifahamu kwamba yani mimi nimekupa radhi wewe utoboi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakunjue tu, klabu ifanye maamuzi mazuri ili waendelee na ushindi. Bila hivyo watateseka.
Nafasi ya Yanga Simba kwenda robo finali ipo?
Kwa Yanga ipo, kwa Simba sidhani, labda Mwenyezi Mungu afanye.
Kwa nini Yanga ipo? Kwa sababu kwa ukiangalia Simba yeye kapata alama moja, alafu Yanga amefungwa jana. Kwa nini kwa Yanga na sio
Nyota njema huonekana asubuhi. Dar es Salaam Young Africans amefungwa dhidi
Belouizdad.
ya CR Belouizdad. Kwa mechi umeiona kabisa Yanga ameutawala mchezo, ameposesi kipindi cha kwanza chote ameongoza, kipindi cha pili, lakini makosa madogo madogo ambayo yametufanya tufunge goli tatu. Mwalimu ameangalia wapi, kwa hiyo tutarudi vizuri. Kwa hiyo timu bora imecheza jana vizuri ugenini. Yaani Mwarabu ana defense yeye, katumia tekniki zake kashinda. Hii leo yupo nyumbani, yeye ndo anachezewa anakaa nyuma. Tazama tafsiri hiyo. Unanipata vizuri? Kwa hiyo inaonesha hawana wachezaji wa ufunguo. Wachezaji wa ufunguo yupo Pacome Zouzoua El Professor. Basi.
Mna Mwarabu mwingine tarehe 2 dhidi ya Al Ahly, National Al Ahly. Unahisi mtatoka?
Mwarabu kwetu sisi ni simple like that. Yaani Mwarabu ni kama maji. Al Ahly tushacheza naye mara kadhaa, ameshashinda Nadir Haroub Lupapa Cannavaro, wapo akina Donald Ngoma kipindi hicho. Tushaenda kwao sisi tukawasumbua sana. Kwa hiyo National Al Ahly ni mtu ambaye hawezi kutetea si maji. Kwa hiyo tutajipanga nao vizuri. Benjamin Mkapa tarehe 2 ndio utauona mpira unapigwa. Sio pira magimbi, sio pira mbende mbende.
Waliocheza makolo hapa, timu yao ina draw vilio, ikishinda vilio, yani pira magimbi.
Ya jana imefungwa.
Tazama leo hii, nitafutie mbadala wa Muhammad, na hapa hii mliopo hapa mkawaambie na wengine, nitafutie badala wa Muhammad Hussein Zimbwe Shabalala. Nani anayekava nafasi yake leo hii? Anahudumu, hakuna anayetoka. Mwangalia, atatoka Lomalisa, ataingia nani? Kibabage. Atatoka kwa Siawa Tohola, ataingia Shomari Kibwana. Kidogo kwa Shomari Kapombe wamewini, amecheza yule mtoto na amecheza vizuri, na ndio timu inahitaji kuamini vijana.
Hao jana walicheza hao.
Leo hii Shabalala anahudumu yeye peke yake, anachoka naye binadamu. This is a football. Anahitaji msaidizi. Nitafutie namba kushoto anayecheza. Hakuna. Leo hii viongozi wao ndo wanamwada. Wa hapa hatuna point wanangu. Chimaloni cheza hata yani ile kiuanangu kabisa oya.
Hamna pointi hapo.
Chimaloni huwa hata namba 6. Hakuna nani?
Wewe nakwambia Mwarabu maji yao wakati jana amegongwa tatu.
Watu wanajipangia. Wacheki watoto wanavyofungua njia.
Maji yao.
Unahisi kwa nini mwalimu aliamua kumwanzisha Chama katika eneo la kumwanzisha benchi Chama katika eneo la kiungo mshambuliaji? Shida ilikuwa wapi?
Chama Clatous Chota Chama kuanzia benchi ni plani yao ya mwalimu.
Kama kugongwa sio tatizo, kwa nini iwe tatizo sare?
Mwalimu yeye kwamba kwa ufundi wake amefikiria, ameona kwamba Clatous Chota Chama anafaa kuanza benchi. Kwa hiyo mwalimu yeye ndo kaona Clatous Chama kwa ufundi wangu aanze benchi. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Hivyo hivyo.
Asante sana.